Kwa jina naitwa Margaret Benedict Kalonga. Kama unavyoona siku hii ya leo tumefanya matembezi ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Matembezi haya yamefanikiwa na yamefana sana. Tumeona wananchi wengi wamejitokeza na hasa vijana wengi wamejitokeza kuhakikisha kuwa wanaenda kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama unavyoona matembezi haya yamekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu wananchi wengi wanatambua kazi kubwa iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wa awamu hii ya sita. Mambo mengi yamefanyika, miradi mikubwa imetekelezwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia ujio wake. Wana Mbeya tuko tayari kumpokea kwa kishindo. Kwanza tuna barabara ambayo inajengwa saa hizi ya barabara 4, wananchi wanafurahia sana na yapo mambo mengi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kumpokea, tunamkaribisha sana Mbeya. Wana Mbeya tuko tayari, tuje tusikie yale ambayo ameandaa kutueleza sisi wananchi.
Kwanza na toa shukrani kwa uongozi kwa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maandalizi ya tukio hili kubwa kabisa la matembezi ya hisani ambayo katika historia hajawahi kufanyika. Kama mnavyoona zaidi ya watu 10,000 wamejitokeza siku ya leo kwa ajili hii yote ya kutengeneza njia ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea pekee kupitia Chama cha Mapinduzi tarehe 4. Kwa hiyo mimi nawapongeza wana Mbeya, makundi mbalimbali ambayo yamejitokeza kutoka sehemu mbalimbali, wameacha majukumu, wameacha shughuli zao mbalimbali, lakini wamekuja kuungana siku ya leo. Ni jambo ambalo kama halitakuja kusahaulika. Kwa hiyo hii ni ishara wazi kwamba tarehe 4 mambo yatakuwa makubwa zaidi hapa. Itakuwa ni kama leo ilikuwa ni 10,000, basi nategemea zaidi ya mamilioni siku hiyo. Kikubwa ambacho kimewasukuma watu wakajitokeza kwanza ni utayari na mapokeo makubwa walionayo na jinsi ambavyo wamempokea na kukubali mama. Kwa hiyo hii ni ishara wazi kwamba mama ana nyota kubwa na amependwa sana na wana Mbeya hasa.
Na kuwashukuru vijana kutoka makundi mbalimbali, kina mama kutoka makundi mbalimbali, kwa ujumla wenu, watumishi baadhi wa serikali, kwa namna mlivyoamua kutuunga mkono kwenye matembezi haya. Tumefanya maajabu leo, zaidi ya watu 10,000 wameunga mkono matembezi haya, haijapata kutokea Mbeya. Hongereni sana, asanteni sana. Tunawategemea sana tarehe 4 kumpokea rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan atakapowasili katika jiji letu la Mbeya.
Shamra hizi zinapelekea wanambeya kumpokea mgeni wao, wako tayari. Mbeya oye! Wageni oye! Tarehe 4 tuna ugeni na haya ni maandalizi yake. Naamini wanambeya wamepata ujumbe na wataendelea kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunaweka historia ya kwa kushukuru viongozi wetu kwa maendeleo makubwa yaliyofanyika ndani ya miaka 5 katika mkoa wetu wa Mbeya.